Semaji mambo?
Safi kabisa.
Ukomando umeanza sasa.
Yeah. Ukatili umeanza.
Ukatili umeanza. Ulikuwa unamaanisha?
Nilikuwa namaanisha, na leo watu wamekiona kile ambacho tulikiwa tunakimaanisha, pira mikazo.
Pira mikazo. Tuambie ushindi huu wa mabao matatu na ukiwa ugenini hapa Eswatini una maana gani kwa Simba Sports Club?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo aliyotupa wa kupata hayo mabao matatu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuonesha ubora wa hali ya juu na kiwango kikubwa kweli kweli. Leo tumeiona Simba mpya ambayo imefanyiwa birthday, Simba ambayo imecheza mpira mnene kweli kweli. Tumeona kiwango cha mchezaji mmoja kimeimprove. Tumeona wachezaji wakicheza kwa ushirikiano wa hali ya juu. Tumeona wachezaji wakicheza kwa kasi, wachezaji wakipiga pasi nyingi za uhakika, wachezaji wakishambulia na wachezaji wakikaba. Yaani mpira wa Simba Sports Club tumeuona hii leo uwanjani kwenye ubora wake. Tunawapongeza wachezaji, lakini tunampongeza meneja Pantev ndani ya muda mfupi kuweza kufanya mabadiliko namna hii. Haiwezi kuwa rahisi siku 10 ama wiki 2 kuweza kumbadilisha mchezaji mmoja mmoja, kuweza kufanya mabadiliko kwenye kikosi alafu yakazaa matunda. Leo tunamuona Nangu anaenda kuanza mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Leo tunamuona Nabi Kamara anaanza kwenye dimba la chini pale. Tunamuona mwalimu anaanza pale mbele. Na mabadiliko hayo yote ni mabadiliko ambayo mwalimu anawapa vijana confidence ya kwamba unaweza kufanya hiki ambacho naweza kukutuma. Lakini kama haitoshi, angalia kipindi cha pili, namna ambavyo mwalimu ameshamsoma mpinzani wetu, alafu anakuja anafanya mabadiliko ya kiufundi, anafanya mabadiliko ya uchezaji, anaingiza mashine mpya 5 ambazo zinakwenda kuiangamiza kabisa Nsingizini. Anaingia Shamo kuja kuimarisha ulinzi nyuma, anaingia Kagoma kuja kulainisha mipira katikati hapa, anaingia Morris Abraham kwenda kutoa pasi rula, anaingia Kibu Dennis kuja kuongeza mikimbio mbele, anaingia Jonathan Sowah kuja kutengeneza mashambulizi. Hiyo yote ni akili ya meneja Pantev kukaa na kutengeneza. Sasa kipindi cha kwanza kimemalizika namna hii. Kipindi cha pili ni ingieje? Anashusha atomiki zake pale, anakwenda kufanya ubaya bwela. Kila mchezaji wa Simba hii leo anastahili pongezi kubwa sana. Nangu anaanza mechi yake ya kwanza ya kimataifa, na sio tu anaanza, anaanza kwa kufunga na bao na kuongoza safu ya ulinzi kwa 100%. Lakini Nabi Kamara eneo la chini pale, utulivu wa hali ya juu, anapokonya, anachukua, anaanzisha mashambulizi. Kusema kweli, Simba yetu hii leo imecheza mpira wa miaka 50 ijayo, imecheza mpira wa kiwango cha juu kweli kweli. Tumeridhika, tumefurahi. Sio rahisi kupata mabao matatu ugenini, lakini kwa Simba Sports Club hilo limewezekana. Tumepata mabao matatu ugenini, lakini tumeendeleza ubabe wetu hapa Eswatini. Mwaka 2018 tulikuja hapa tukamtandika Mbabane Swallows mabao 4. Leo tumekuja hapa tumemtandika huyu Usingizini mabao 3. Maana yake ni kwamba katika nchi hii ukitoa King Mswati, King mwingine ni Simba Sports Club.
Wengine hawajawahi fika.
We bao 3 away sio jambo jepesi mama, lazima uwe na hiyo timu, na Simba tuna hiyo timu ya kuweza kufunga mabao 3 hapa ugenini.
Combination ya Morris Abraham lakini pia Sowah pamoja na Kibu Dennis, ile wewe umeionaje?
Simba kuna combination nyingi, yani kuna PCB, kuna PCM, kuna EGM, kuna HKL, kuna HGK. Hiyo ndio Simba Sports Club, inategemea unataka kuchukua mchepuo gani. Hiyo ndio Simba yetu hivi sasa. Lakini baada ya mwalimu kuwa, unajua kipindi cha kwanza hatukutengeneza nafasi nyingi za mabao.
Ukiachilia mbali goli ambalo nafasi ambayo aliipoteza Neo Maema kipindi cha kwanza, nafasi ambayo tumepata bao kupitia kichwa, hatukutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo mwalimu akawa ameshawaona hawa wapinzani wetu, akasema hawa sasa wacha nikawaongezee kasi pale mbele. Akatia Morris, sababu Morris ni mzuri sana kwenye pasi elekezi. Akatia Kibu Din, Kibu ni mzuri kwenye mikimbio without a ball. Alafu akatia na Jonathan Sowah. Soa ni mzuri akiwa na mpira mguuni, ni mzuri kwenye kushoot, ni mzuri kwenye kila kitu. Jonathan Sowah ni completely man. Sasa baada ya kufanya hayo mabadiliko, wale vijana wakatengeneza combination ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Nsingizini wakawa hawaelewi sasa wamkabe mwenye mpira Morris, lakini wakifika kwa Morris wanakuta tayari ameshatoa pasi kwa Soa. Soa anawakokota. Wakati wanakwenda kumkaba Soa, Kibu huku ameshajiposition, anachukua mahali anafunga. Ni mpira wa kufundishwa huu. Ni mpira ambao watu wanakaa darasani wanachora. Bana, we pita hapa, we pita pale, we dumbukia hapa, we piga kule. Ni architect hiyo.
Bwana, ushindi huu pengine una salamu yoyote?
Una salamu kwa mashabiki wa Simba wa hapa Eswatini ambao wamekuja kutusupport. Kusema kweli, wamesafiri mbali. Kuna watu wametoka Joburg, Johannesburg, Afrika Kusini, na watu wametoka Cape Town, kuna watu wametoka Port Elizabeth, kuna watu wametoka Mozambiki, Msumbiji, kuna watu wametoka Malawi, Zambia, nchi mbalimbali wamekuja kuiunga mkono Simba yao. Na kusema kweli hatujakaa kinyonge jukwaani. Yani tulikuwa sisi ndo waswazi yani. Yani tulikuwa tumechangamka vibaya vibaya. Na kazi wameifanya vizuri, wameshangilia. Kiliko baki ni kwa mashabiki wa Simba wa Tanzania. Kwanza sitokee mtu akaidharau mechi ya marudiano. Kazi haijaisha. Kazi imeisha lakini haijakamilika. Kuna tofauti hapo ya complete na finish. Kwa hiyo hii kazi imeisha lakini haijakamilika. Itakwenda kukamilika Dar es Salaam tarehe 26. Kwa maana Simba yoyote tarehe 26 asikae nyumbani eti kwa madai ya kwamba si Simba imeshashinda bao 3, basi tena hii mechi haina mvuto, basi tena hii mechi haina umuhimu. Hii mechi ina umuhimu kweli kweli. Kwanza unakuja uwanjani ukiwa una starehe, yani moyo wako na furaha, una bao 3 unatamba nazo, lakini unakwenda uwanjani huna pressure. Sasa unabaki nyumbani kufanya nini? Lakini sisi tunafuta matokeo ya 3-0. Mechi ya tarehe 26 tunaanza bila bila, wao bila, sisi bila. Kwa hiyo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana wajibu wa kuipeleka Simba hatua ya makundi, kwa sababu mechi huku ni ya bila bila. Twendeni tukatafute mabao mapya. Haya magoli ya huku tunawaachia wa Swaziland, sisi tukatafute magoli yetu Benjamin Mkapa.
Bwana asemaji, nakuhamisha kidogo, ulikuwa unaomba Mungu sana upande wa pili kule kocha asiondoke, ameondoka. Na ulikuwa unasema mkutane tena.
Foili kaonewa.
Ameonewa? Kwa nini semaji?
Foili siyo kosa lake.
Kosa lake ni
Wewe hata ukiwa dereva mzuri vipi, tukikupa gari bovu huwezi kuendesha.
kwa hiyo alikuwa anaendesha gari bovu.
Nakwambia.
Kwa hiyo wana Simba sasa mmesikitika kuondoka kwa.
Foili ameonewa, Foili ametolewa kafara, na sisi tumeumia Foili kufukuzwa. We feel sorry for him.
Kwa hiyo ushindi huu wa mabao matatu kwamba unaonyesha kwamba Simba ndio wazoefu wa michuano hii ama namna gani vipi? Maana kuna wengine wameshindwa kupata hata goli moja.
Kuna watu hawataki kuthamini na kukubali ya kwamba sisi ni the best team Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Naona wanapambana kujilinganisha na sisi, wanapambana kujifananisha na sisi. Nimeona kikao chao kimoja juzi wanasema sisi tunakimbiza mwizi sijui, alafu kishtuka Simba tumemwacha mbali. Simba huwezi kumwacha mbali kwa sababu tayari Simba yuko mbali. Wewe utawacha mbali wakina Namungo, utawacha mbali wakina Geita Gold. Simba Kwanza una kazi ya kumtafuta Simba alipo. Mpaka ufike mbali alipo Simba, Simba atakuwa yuko mbali zaidi, huwezi kuipata Simba. Ni maneno ya kujifurahisha tu kusema kweli. Kwa hiyo sisi michuano hii ya kimataifa, we are the owner wa hii michuano. Tunajua tunatakiwa kufanya kitu gani. Na Afrika hii sisi natuogopa na kutuheshimu vibaya mno. Na ndio maana unaona tunaweza kuja nchi kama hii tukamtandika mtu bao tatu alafu wala haturingi.
Na wala hamlingi. Sasa baada ya ushindi huu na unaiona Simba wapi Ahmed?
Focus ni mechi ya marudiano. Tuangalie tarehe 26 tunaweza kupata kitu gani kizuri zaidi. Baada hapo tuende hatua ya makundi insha Allah.
Hatua makundi unaona uhakika sasa?
Paliko baki sio pakubwa sana ukilinganisha na tulipotoka. Kwa hiyo tukiwa smart enough tunatoboa makundi inshallah.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante sana. Nana sijafika.